E bana, tarehe 7 mwezi wa 7 1995 ndo siku ambayo alizaliwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz na pia ni mzazi mwenzake ambaye amefanikiwa kumzaa mtoto ambaye anaitwa Naseeb Junior. Hapa nikiwa namzungumzia Tanasha Donna kwa jina lake la umaarufu ambalo watu wengi sana wanalijua. Sasa katika siku ya birthday ya Tanasha Donna kuna kitu ambacho amekifanya kimewashtua mashabiki wengi sana. Sasa katika Instagram ya Tanasha Donna ambayo inasomeka TANASHADONNA ambayo ni Tanasha Donna, aliposti picha ambayo amevaa mavazi fulani hivi ya Kihindi au ya Kiarabu, akaandika hivi: I decided to do something I have never done before and go with Arabic slash Indian theme for my birthday. I thanks for all ones who made come together. Lakini pia akaposti picha nyingine ambaye pia aliandika hivi. Sasa hapa ndo watu ambapo walishangaa sana, akaandika Arabic slash India theme, call me Aisha, akaweka alama fulani ya emoji, alafu akasema makeup na huyo mtu ambaye amemfanyia makeup. Sasa hapa watu wakaingia kutata, vipi mbadilisha dini bibi mama Tanasha au imekuwaje? Au kuna mtu ambaye anataka aoane na wewe ndio maana akakubadilisha hiyo dini ya Kikristo kwenda Uislamu, mpaka sasa hivi unaitwa Bi Aisha. Lakini pia haikutosha hapo, akaandika caption nyingine kwenye post nyingine ambayo aliandika hivi: all about the self love, thought I did mail myself on my B-day. Mrs. Aisha says thank you for all birthday wishes. Feel so blessed. Thanks Allah for another year. Now wacha ni enjoy cause it's about to get weird. Yani alimaanisha kwamba hivi, yani it's all about yani kujipenda mwenyewe, nipo in love with self love. Lakini pia I thought to mail myself, yani nilifikiria kujioa mwenyewe kwenye hii birthday yangu, alafu akaandika Mrs. Aisha. Sasa hapa kwenye kujioa mwenyewe watu ambapo wakaanza kuingia mapovu mengi sana sana sana. Watu wengi walimuisha, naona pa Lil Ommy alimuisha akamwambia happy birthday Donna. Lakini pia kuna huyu Miriam Odemba, watu wengi namjua, akasema kiukweli umependeza sana, be happy today is your day, so you brought into the world in the world blessings and inspiration to the people around you, you are wonderful person. Hii hapa aliandika huyu Miriam Odemba. Lakini pia kuna huyu ambaye Tanasha Nation ni peji yake kama fan page ameandika kwamba leo mpaka giza likiingia simu yangu itakuwa imekwisha jaa storage, yani storage full. Lakini kuna huyu ambaye alimuuliza umependeza, upendeze vipi Mondi akuposti da. Haya mabosi mnaopenda pisi kali za kukata zipo biriani nini, akaweka tangazo lake. Lakini kuna huyu jamaa amesema da, kwa hiyo umeamua kujioa mwenyewe au sio? Lakini kuna huyu jamaa ambaye anasema da, enjoy your birthday. Lakini kuna watu wamesema da, Aisha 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 kama Aisha du, makubwa sana haya. Lakini kuna jamaa amesema awote. Sasa huyu jamaa ndo ameniacha hoi kabisa, akasema kwamba kwa hiyo wewe umeamua kujiwishi mwenyewe na kusema unajioa mwenyewe, kwa hiyo unataka wewe ufanye mapenzi ya jinsia moja au vipi? Lakini pia watu hatukuelewa, lakini kitu cha msingi ambacho tulikuwa hatukikifahamu au tukijui kwamba Tanasha Donna alikwisha badilisha dini kipindi yupo na Diamond Platnumz, na mtu ambaye alikuwa anamsababisha abadilishe dini ni Ricardo Momo. Diamond Platnumz alimwambia Ricardo Momo, ukifanikiwa kumbadilisha dini Tanasha ninakupa gari jipya. Lakini pia Diamond alisema kwamba alikuwa na nia ya dhati kabisa kumuoa baby mama Tanasha Donna, lakini kuna mambo ambayo yaliingiliana. Lakini baadhi ya watu ambao wanajua kufungua kodi, watoto wa mjini, mimi ambavyo nawaitaga, wakachunguza wakasema kwamba Diamond Platnumz alimwambia Tanasha aache kuimba mziki, akae ndani ili awe mke mwema. Tanasha hakutaka, alitaka na yeye awe superstar kupitia kuimba na akawa anatoa nyimbo back to back. Sasa hii ikawa inamshusha Diamond kwamba huyu anataka kwangu maarufu naye awe msanii au anafanya njia. Akamwambia tulia, Tanasha akakataa. Ndivyo kisa cha kuachana cha wawili hao. Lakini Tanasha mpaka sasa hivi kabadilisha dini officially kabisa, anaitwa Bi Aisha, na ili swala linaonekana na yeye mwenyewe kaliridhirisha kabisa kupitia Instagram yake, ambapo amepost ile post yake akisema all about self love. Thought I did marry myself on my birthday. Mrs. Aisha, thanks for all B-Day wishes.
Sasa hapa tunaona kwamba da, huyu mama kabadilisha dini na kuwa Muislam total. Sasa hiyo ndo story ambayo ilikuwa inamhusu Tanasha. So you can drop comment right now, alafu tunakwenda wote sambamba kupitia hapa the title. Mimi ni Romy, lakini pia mimi sign out.